Labda hatuna wengi, unajua hapa si tuko peke yetu. Sema hapa kuna ulinzi ambao uko vizuri. Si nahisi hamna.
Kumbe we ni gwiji, gwiji, kumbe wewe gwiji.
Zinduna, nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie. Na jambo lenyewe sasa, kuna kazi nahitaji unifanyie. Na kama unavyonijua, ukienda kinyume na kazi yangu, basi lolote linaweza likakukuta. Nahitaji mtu aliyekuwa tayari kufanya kazi. Na katika kazi yangu nahitaji umakini. Ukienda kinyume na mimi ninavyotaka, nafikiri unanielewa vizuri. Siongeage mara mbili, ila kinachofuata kitakufurahisha. Umenielewa? Umenielewa?
Kumbe we ni gwiji, gwiji, kumbe wewe gwiji.
Mume wangu, kusema kweli kazi ngumu, mimi siwezi kuifanya.
Mke wangu, inabidi kazi uifanye. Ukishindwa kuifanya, unajua nini kinatokea?
Haijalishi itatokea kitu gani. Mimi naona kabisa hii kazi ni kifo kitatokea. Na isitoshe kijiji chetu mwenyewe unakijua. Au nataka mimi niteketee?
Mke wangu, inabidi uifanye. Maana maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge. Na unapoifanya hii kazi inakupa thamani wewe.
Mimi siwezi, fanya mwenyewe. Au nataka
Kumbe we ni gwiji, gwiji, kumbe wewe gwiji, gwiji, kumbe we ni gwiji, gwiji, yani wewe gwiji, gwiji. Kumbe we ni gwiji, gwiji, kumbe wewe gwiji, gwiji, kumbe we ni gwiji, gwiji, yani wewe gwiji, gwiji.
Mtego mama, ye mama.
Mimi nilikuamini kama rafiki nikakupa siri.
Sasa hivi
nzuri, mambo
poa. Unaelekea wapi? Alafu unaonekana ni mgeni kwenye hichi kijiji.
Mimi vipi? Wewe vipi, mbona unaima hivyo, unatoka?
Nimetoka kwa gwiji mkubwa. Gwiji mdogo alinituma nguvu. Lakini kilichonikuta balaa. Siendi tena, siendi tena.
Hivi una akili kweli wewe kichwani mwako? Na ushukuru Mungu umeenda umetoka salama. Unajua kabisa hatari ambayo ipo kwa gwiji kule.
Ni mzaliwa katika hichi kijiji na nakijua hichi kijiji kuliko unavyofikiria. Tena angalia sana njia zako, maana njia zako haziendani kabisa na hichi kijiji.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Utanielewa tu. Siku zote asiyesikia la mkuu huvunjika guu, na mdomo uliponza kichwa.
Asilimia kubwa watu wengi wakienda hawezi kutoka. Alafu ndo yako yenyewe bado changa, unataka tukuzike?
Kama napata machungu, ulopendwa upo, najonea kituko, sina furaha, mjukuu majuto, kwangu mimi kituko menikata. Kumbe we ni gwiji, gwiji, kumbe wewe gwiji.
Sawa. Hivi huyo binti alikuwa na maana gani kuniambia maneno yale? Vijana wa sasa bwana, yaani ni binti mrembo, lakini mambo yake anayoyafanya tofauti kabisa na yeye mwenyewe.
Kumbe we ni gwiji, gwiji, kumbe wewe gwiji.
Hivi ukatili wako utaisha lini hapa kijijini? Kwa nini mamangu wewe umekuwa gumzo kijiji kizima? Eh?
Hivi wewe, kwa nini unapenda kuingilia mambo yangu? Ina maana unataka kunipanda kichwani? Hivi wewe ndio umenizaa ama nimekuzaa mimi? Eh?
Hata kama wewe ndio umenizaa, lakini vitu unavyovifanya hapa kijijini unawakatili wana kijiji. Hivi huoni kwamba kijiji kizima wewe ndio umekuwa gumzo? Eh? Mpaka nikipita mimi najisikia vibaya mamangu.
Wewe. Tena usipende kuingilia mambo yangu. Wewe unaweza ukanipangia kazi ya kufanya? Unajua hii kazi nilikabidhiwa na nani? Tena wewe.
Ni sawa. Lakini mimi naomba upunguze ukatili wako. Ifike kipindi kijiji kiwe na amani. Kila mtu afurahi na maisha.
Sasa ukiendelea kunifuatilia, nitakufanyia kitu ambacho hutosahau kwenye maisha yako. Usidhani kwamba nitashindwa kufanya chochote eti kwa sababu nimekuzaa. Umenielewa? Nina uwezo wa kufanya chochote ninachotaka.
Kumbe we ni gwiji, gwiji, kumbe wewe gwiji, gwiji, kumbe we ni gwiji, gwiji, yani wewe gwiji, gwiji. Mimi nilikuamini kama rafiki nikakupa siri, kumbe we mnafiki hauaminiki wa pande mbili. Mimi nilikuamini kama rafiki nikakupa siri.
Najua unapitia wakati mgumu sana na upo kwenye kifungo kizito sana. Lakini nikwambie tu usijali. Mamangu amekupa uwezo mkubwa na wa kufanya kitu chochote katika kijiji hichi. Nikusihi tu uendelee kupambana.
Mimi nakuelewa kiongozi wangu, na ninajua kabisa nakabiliana na mambo mengi, ila niko tayari kukabiliana haya mambo mpaka pale utakapofika uhuru wangu.
Kumbe we ni gwiji, gwiji, kumbe wewe gwiji.
Una maneno mazito sana ya kujifariji, lakini nikwambie tu kuwa wewe na kijana wako ulimtuma akafanye kazi, lakini ameshindwa kuifanya kazi. Ila usijali, mimi nitaondoka hapa kijijini na ninaporudi nitahakikisha kila kitu kitakuwa sawa. Hakuna chenye mwanzo kisichokuwa na mwisho. Nadhani unanielewa.
Gwiji, ni gwiji, oh gwiji, ah, oh.
Najua ni ngumu kukuacha peke yako mpenzi wangu katika hichi kijiji, lakini naomba uvumilie kwa sababu naenda kutafuta solution ya kijiji hichi.
Sawa, lakini sio rahisi kama unavyofikiria. Ni ngumu sana mimi kubakia peke yangu. Alafu isitoshe, haya matatizo ya kijiji huwezi kudili nayo, ni magumu. Hebu achana na haya mambo, tuangalie mambo ya kwetu.
Hapana, siwezi kuachana nayo kwa sababu vipi kama leo utapata ujauzito? Mtoto wetu ni lazima atolewe kafara. Nahitaji kuwa na familia. Kwa nini kijiji chetu kiwe na matatizo kila siku? Tutaishi hivi mpaka lini? Naomba uvumilie mpenzi wangu.
Lakini ndo tamaduni ambazo zipo toka enzi na enzi. Nafikiri utaweza kulitatua kweli hili tatizo. Ni kweli tunahitaji kuwa na familia, tena familia bora. Lakini tunafanyaje? Tuangalie namna nyingine si ya kuepukana na hii adha.
Haijalishi napitia changamoto gani au nitapitia changamoto gani. Juu ya hili nitahakikisha kijiji kinakuwa kina amani. Nakuomba sana mpenzi wangu.
Ni gwiji, oh gwiji, ah, oh, ah, we ni gwiji.
Ndugu yangu,
Gwiji,
unaondoka, Lakini unatuacha kwenye matatizo makubwa sana, kwa sababu sisi wenyewe tuliamini kwamba wewe ndo mkombozi wetu, lakini umeamua kufanya ambalo unaona wewe kwako ni sahihi.
Sikiza nikwambie, mimi kuondoka katika hichi kijiji na kwenda kutafuta solution la tatizo la kijiji hichi, simaanishi kuwa naondoka katika kijiji hichi kuwaacha na matatizo. Hapana, mimi naondoka hapa na imani kuwa nguvu ulizokuwa nazo na imani zinatosha kupambana na changamoto za kijiji hichi. Na mimi naondoka hapa naenda kuongeza nguvu zaidi ili tujue tatizo hili linaishaje.
Sawa. Kwa hiyo unataka uniambie kuna wakati kuyakimbia matatizo si kana kwamba umeyashindwa, ila unatafuta namna gani utayatatua.
Hilo ndo jibu. Maana yangu kuwa nimechoshwa na changamoto za kijiji hichi, na naahidi kuwa nitakaporudi hapa solution imepatikana.
Hakuna shida. Pia kwenye kabila letu sisi kuna msemo unasema kwamba nguku yatagila ahoyelwele, nikiwa namaanisha kuwa kuku anataga sehemu ambapo amepachagua yeye, ambapo anaamini mayai yake yatakuwa salama, na ndicho ambacho unakifanya wewe, kwamba unaamini kuna sehemu utaenda kuyafanya mambo yazidi kuwa mazuri. Sasa mimi nikutakie safari njema.
Asante sana na nimependa sana maneno yako, ila naomba mkae salama katika kijiji hichi.